Za mwisho, mimi ni Philip Cyprian pamoja na Michael ambaye yuko pembeni yangu hapa, tukisongesha kurasa za mwisho hadi dakika ya mwisho saa 4:30, takriban wana hawa hivi ama sali moja, tukiwa tunaangalia nini ambacho yamejiri katika kurasa za mwisho ambayo ni mahususi kwa ajili ya michezo. Pamoja nami ni Charles Abel Molandi na Judith na Philip Nkini ambao wote tutazungumza yaliyojiri katika kurasa za mwisho. Hawa wote ni waandishi wa habari ambao kwa namna moja ama nyingine wamechangia katika kurasa za mwisho ama katika magazeti ya kimichezo ambao mara nyingi amekuwa akizungumzia kuhusiana na michezo. Kwa haraka haraka hapo Michael, gazeti la Mwanaspoti.
Mwanaspoti wao wanasema Simba Day unyama mwingi. Ikumbukwe hii ni wiki ya Simba, wiki ya Simba na unyama ni mwingi hapo kesho ambapo ni slogan ya klabu ya Simba.
Simba Day. Unyama ni mwingi. Hiyo ni slogan eh?
Kesho ndo kilele cha wiki ya Simba ambayo ni ya
Wamesema unyama mwingi. Haya, gazeti la Champion hapa naona katika draw yetu Champion wanasema nao Simba Day 2023 ama Simba Day 2023, nao headline unyama ni mwingi hadi unamwagika.
Unamwagika.
Hiyo ilikuwa ni katika gazeti la Champions, lakini katika gazeti la Mwananchi Wakongo wateka usajili ligi kuu katika gazeti la Mwananchi. Halikadhalika kuna Pacome Aziz Ki shughuli nzito Yanga katika gazeti la hii hawajaandika mambo ya nani, mambo ya unyama unyamwani unyama ehe.
Mambo ya unyama.
Katika gazeti la Habari Leo wanasema zamu ya Simba kujinadi na Samia katika gazeti la Habari Leo. Katika gazeti la Uhuru hapa chini kuna picha ya Mheshimiwa Rais ikiwa imepamba gazeti la Uhuru. Mheshimiwa Rais anakuwa mgeni rasmi katika Simba Day kesho.
Ni kwenye moja ya tukio kubwa kwa nchi yetu Simba. Ni tukio ambalo linatokea mara moja kwa mwaka na Mheshimiwa Rais amepata amealikwa kama mgeni rasmi hapo kesho. Bila shaka siku itafana kama alivyosema wao unyama mwingi, basi tusubiri kuona.
Hatuta mwangusha rais.
Wamesema
Hii hapa imeandikwa hatuta mwangusha Rais Dr. Samia. Ni kauli ya Asha Baraka anadi wimbo mpya wa unajua bwana, ndio hivyo bwana.
Afu ule uwanja
Tulia.
kuna timu kwenye ule uwanja akienda mheshimiwa tu
Tulia. Tulia. Karibuni jamani. Unyama mwingi.
mwingi.
Ni kesho, sio leo, ni kesho. Watu tusije tukanuniwa. Ndio Michael. Kesho ndio Simba Day.
Kesho ndo Simba Day. Kesho ndo tutafahamu surprise ni ipi.
Leo Hivi pale Simba na Simba goalkeeper,
Goalkeeper na yule Mbrazili walimtangaza, si ndio?
lakini
Wana yule vipi wakati washamtema?
Hivyo waliandika kabisa bwana huyu yule alipo kama nani try.
Official.
Sasa jamani, msemaji amehojiwa na akasema kwamba
Ile ni trial ilikuwa Charles Abel,
Ilikuwa ni trial.
yule ni mchezaji ambaye kasajiliwa nje, katreni nje na akaachwa nje.
Na
Hajawahi kukanyaga ardhi ya
ile ni
akatangazwa kwamba ni
Tanzania.
trial.
mchezaji mpya wa Simba.
Tuseme ile ni trial.
Trayo katambulishwa bwana kwenye peji maalum za klabu babu.
Alitangazwa kwamba ni mchezaji mpya wa Simba.
Ndio, si ni trial. Kwani ngoja basi Charles. Kwani trial wakija wachezaji wengi hawaonekani kwenye nani za club.
Yaani unaposti vipi? Kwa sababu mpaka unamposti kwenye peji ya klabu maana yake ni official mchezaji wako. Huwezi ukamposti mchezaji ambaye sio wa kwako.
Lakini wamemwaga. Washamwaga.
Kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya klabu wakihojiwa wanasema golikipa wa Brazil wameachana naye kwa sababu ya majeraha.
Waliweka katika page.
Hawajaweka katika peji, lakini si wanaongea na vyombo vya habari.
Huwezi jua bwana kesho. Mimi nitafurahi kweli kwa sababu bwana soka awepo kipa mzuri, kipa anakaa katikati ya goli na nyaka.
Yaani kwamba nini? Wewe umemwona
Picha nimeziona kutoka Uturuki.
wapi? Sasa mchezaji anapimwa kwa picha
Nimeona video nini
Sasa video
wapi?
anachumpa. Kwanza wamemtonesha pale pale.
Maana yake alikuwa na Waswahili wanasema kama mshono
Wamemtonesha kwenye kidonda chake kile.
Kaumia.
Kidonda gani?
Karudi hospitali.
Kidonda gani?
Kwani mimi naomba niulize. Kwani goalkeeper akiumia au mchezaji akiumia, usajili wake unafutika?
Haufutiki.
Ila kinachotokea ni nini?
Lakini yule yupo kwenye
Si mnamtibu?
Inawezekana, si makubaliano.
Ile inawezekana.
Inawezekana makubaliano.
Pengine kaumia kwa kiwango ambacho atakosekana msimu mzima.
Msimu mzima. Kwa mujibu wa maelezo ya
Afu watu wanapiga hesabu na bwana, mtupishe, tutakulipa stahiki zako.
Kwa hiyo Simba walimuondoa kwa sababu ya space.
Mimi sijasema kama umemuondoa.
Kubaliane kwanza. Simba walimuondoa kwa sababu Mimi najua kwamba wamemuondoa.
Haya amesema.
Hayupo Na statement walitoa.
Okay. Waliotoa.
Nafikiri hata kwenye page yao ipo statement yao ya kwamba huyu kipa wameachana nao, wanatafuta kipa mwingine. Nachouliza mimi, tuwashumu angekuwa ni mchezaji ambao alikuwepo Simba msimu uliopita. Bora kabisa.
Tumtolee mfano Manula.
Sitaki kutaja jina, lakini akaumia. Simba wangemwacha?
Inategemea. Unajua mchezaji wa kigeni tofauti na mchezaji wa mzawa. Nafasi za wachezaji wa kigeni ziko limited. Na inawezekana Simba au target yao nafasi hiyo hiyo na mchezaji mgeni. Kwa hiyo wanaona yule akiendelea kuwepo maana yake atakuwa anaingia gharama tu bila nafasi yake kutumika. Na hii imesha kutokea kwa Fraga. Kama una kumbukumbu.
Fraga.
Gerson Fraga alivyoumia tu Simba si ule msimu waliendelea naye.
Lakini sasa ile kwani tofauti. Fraga alikuwa tayari ameshasajiliwa na ameshacheza mechi nyingi.
Hata huyu alikuwa amesajiliwa.
Bado point.
Yaani huyu utofauti wa huyu na Fraga, Fraga aliumia tu wakati msimu unaendelea.
Bado Lakini kwamba alikuwa
Lakini mimi sitaki kuamini kwamba Fraga angeumia kabla msimu kuanza, eti Simba angebaki naye mpaka msimu unaanza.
Lakini uachaji wa Fraga kwamba alibaki katika timu, maana hakuacha tu muda ule ule tu, lakini ukiangalia jinsi alivyoacha Simba msimu huu, alivyomwacha kipao hapa mpya sawa, kaumia tu kwamba hapo kwenye pre-season kaumia tu kama leo kesho kesho kutwa wameachana.
Yaani issue inapokuja Morandi kwenye issue ya Fraga ni kwamba yule ameumia katikati ya msimu, yani hakuna room kwa Simba kumleta mchezaji mpya. Yaani hata kama kama tukikuacha, hakuna room kwa Simba kumuingiza mchezaji mpya. Sijui unanielewa? Lakini kwa huyu kipa, maana yake ukimwacha sasa hivi bado una room ya kumsajili mchezaji mpya.
Maana yake
Unanielewa?
Na kipa lazima apatikane.
Tuseme kwamba majeraha ambayo walipata yamewashitua kiwango cha kwamba Simba kutoona umuhimu wake, ama kuna sababu nyingine?
Sasa unaonaje umuhimu wa mtu ambaye majeruhi?
Pengine
Yaani wewe ni kocha, mtu majeruhi ana umuhimu gani tena kwenye Ushaambiwa mwaka mzima achezi.
anaweza kurecover pengine.
Sasa wewe anarecover vipi tena?
Wameshasema msimu mzima hata
Wewe ushasema mtu msimu mzima achezi, anarecover vipi?
Kwa mimi nimemuelewa Charles kwa sababu ya zile nafasi 12 ndio maana ya kumwacha yule golikipa.
Okay, sasa first 11 ya Simba hapa naiona.
Michael haelewi.
Ali Sali.
Najiuliza hapo kwa sababu gani? Maanake huyu goalkeeper wakati anasajiliwa kuna zile hoja mara nyingi kwa vilabu vya wenzetu huwa tunaona kwamba mchezaji anaanza kufanyiwa vipimo, vilifanyika hivyo, pengine kweli alichokisema Philip kwamba alitoneshwa, inawezekana alifanyiwa hivyo vipimo.
Unajua Michael, swala la majeruhi au swala la afya ya mtu ni swala ambalo halina guarantee. Kwani wachezaji wangapi unasikia wanaanguka wanapata matatizo sijui moyo, mtu anakufa kwa moyo au anapata matatizo ya moyo uwanjani. Hakupimwa yule?
Ni muhimu kupima, lakini Inawezekana walipima, lakini kupima ni muhimu.
Hakupimwa. Leo dunia haina ngoja nikwambie.
Chazi.
Ni muhimu kupima.
Swala la majeraha, yani swala la majeraha huwezi ukaweka guarantee kwamba mtu akipimwa ndo anakuwa hapati majeraha. Jeraha ni kitu ambacho kinatokea, yani hakuna guarantee kwamba mchezaji asipopimwa atapata majeraha, mchezaji akipimwa anakuwa hapati majeraha.
Okay, Asante, sawa, inatosha hii.
Mifano iko mingi.
Tutapata tujibu.
Sasa jibu lipi tena babu, wakati wenyewe washasema kipa wao majeruhi.
Sio kesho, sio wa Simba kesho. Atakuwa
Sasa kesho kipa hayupo.
Jibu hilo Michael hapa
Pengine ndio surprise.
Jibu ni kipa mpya.
kupatikana.
Inawezekana ndio surprise ya kesho.
Eh. Lakini ule Brazil ndio imetoka tena.
Ufaransa.
Yaani Brazil imetoka.
Anatokea Ufaransa sasa kipa mpya.
Sasa hapo sijui.
Wakati tunaongea
Inavyosemekana.
wakati tupo tunazungumza pembeni kwamba inawezekana Mfaransa
Kabla kamera hazijawashwa.
Kabla kamera hazijawashwa.
Mimi ninachojua Simba atachukua kipa kutoka nje ya Afrika.
Au Colombia.
Yaani mimi ninachojua Simba atachukua kipa kutoka nje ya Afrika.
Eh.
Yaani bado hawana mpango wa kuchukua kipa kutoka ndani ya
Basi watakuwa ni goalkeeper labda kutoka Colombia. Kikosi cha Simba first 11.
Ali Salim, tunakubaliana.
Kasabu
Ndio kipa chaguo la kwanza aliyepo.
Goalkeeper aliyepo
Goalkeeper aliyepo.
ndio bakia sasa hivi.
Ngoja basi babu, tunakubaliana.
Sasa ndio tunakubaliana babu.
Ali Salim, Zimbwe, Inonga, Malone, Kapombe.
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio. Ndio.
Sawa.
Tuko sawa?
Ndio.
Sawa kabisa.
Eh?
Ndio.
Ngoma.
Sawa.
Fabrice Ngoma. Namba 6.
Tuko sawa?
Sawa.
Tuko sawa?
Namba 6 hapo.
Chama.
Sawa.
Kanuti. Tuko sawa?
Sawa.
Miquissone.
Ndio.
Baleke. Onana. Mataifa saba hapa. 1, 2, 3. Mataifa kama saba hivi.
Kuna mchezaji mmoja, Kuna mchezaji mmoja anaingia hapo.
Katika first 11 ya Simba. Goalkeeper.
Kwenye winga moja.
Saido hayupo.
Luis.
Saido.
Sawa, hii winga nyingine hii. Kuna mchezaji mmoja mzawa anaingia.
Kwa Saido first 11 hayupo.
Saido. Itategemeana na mahitaji ya mwalimu bila shaka.
Mahitaji na hata vile sometimes sio mwalimu. Muda kwa timu zetu muda mwingine sio mwalimu.
Kiungo akataa ofa Raja Esperance hatua Simba.
Kwa nini hujaona?
Usajili bado haujaisha.
Hivi sifa ambazo zinamfanya kocha amkubali sana Kibu Dennis, wamekuwa wakizungumza miongoni mwa ule uwezo wake wa juhudi, yani uwezo wake wa kukaba, kurudi nyuma kusaidia kuzuia, uwezo wa kwenda mbele kwa kasi. Huo uwezo pia anao nani?
Nani?
Luis.
Luis.
Miquissone.
Huo uwezo. Yeah.
Miquissone.
Anao uwezo. Tuliona msimu ambao alikuwa hapa alikuwa na uwezo wa kukaba, kushambulia kwa kasi. Hivi mnaona sasa nafasi ya Luis moja kwa moja kwenye kikosi?
Of course kama mimi binafsi siwezi nikasema kwamba Luis anaingia moja kwa moja kwa sasa hivi. Kwa muda huu hapa naona kama tunaanza ile pre-season ama nizungumzie ngao ya jamii kuingia moja kwa moja katika kikosi. Kwangu niseme kwangu ni ngumu. Kwa nini nasema ni ngumu? Kwa sababu ya angalau muda ambao amekaa nje, match fitness. Huwezi kusema kwamba match fitness akaitafuta akaipata ndani ya wiki moja au wiki moja na nusu. Na kataa ni uongo. Kwa hiyo ni lazima kuna haja kidogo kupata muda kidogo ili aongeze match fitness. Naamini baada ya hapo ndani ya labda wiki mbili hata wiki moja, wiki mbili na nusu kidogo anaweza akawa yuko tayari kwa ajili ya kucheza mechi yenye ushindani. Lakini mechi za kirafiki hizi anaweza akacheza na tatizo lolote. Lakini kwa maana mechi ya ushindani ile kwamba unataka point, unataka ubingwa, sidhani kama Luis ndani ya wiki moja na nusu anaweza akacheza kama vile ulivyosema mwanzoni kwamba uwezo wa kushambulia na kuja kukaba huku nyuma kama anavyocheza vile Kibu Dennis.
Okay. Champion wanasema Yanga wao wanaanza ngao ya jamii. Yaani msimu wanaanza ngao ya jamii. Katika gazeti la Mwana Sport, katikati kuna makala kubwa tu, nyota hawa waliibukia Simba Day. Kuna Miquissone huku, kuna Emmanuel Okwi, Meddie Kagere, Shiza Kichuya, Moses Phiri, Morrison, hawa wote kuna makala hapa nzima kabisa inayozungumzia kuhusiana na Simba Day ambayo inaadhimishwa kesho. Ndio eh? Lakini katika haya yote tunazungumza yote kwa yote, walioanza ni Simba, uongo?
Kweli.
Ukweli tunaweka pembeni au?
Sasa kwa nini uweke ukweli?
Kweli.
Eh?
Kwa hiyo unataka uweke ukweli pembeni ulete uongo au?
Hawezi kuweka
Simba imeanza tena chini ya Dalali eh?
Dalali ndio mwanzilishi, ndio muasisi.
Yes, Hassan Dalali. Yeah.
Dalali ndio mwanzilishi eh?
Yeah.
Wakati ule hawana hela sana.
Kwani sasa hivi wana hela sana.
Kwa hiyo ikawa inawasaidia. Usajili wote huu. Kwa hiyo ikawa inawasaidia.
Nafikiri ni mara ya 15. Ili itakuwa tamasha la 15 kama sikosei.
Tamasha la 15 eh.
Ndio.
Haya mambo haya sijui tamasha tamasha haya.
Ile ambalo ndio kufanya kesho.
Kusema kweli Simba ndo walianza. Wengine wamefuatia.
Wamefuata.
Ndio maana
Na
Kuiga kizuri sio kubaya.
katika gazeti kizuri uige.
Bwana.
Kuiga kizuri sio baya.
Ndio maana hapa kuna full house.
Aha.
Ndio tumesikia full house.
Full house.
Tukisema full house ina maana kwamba uwanja umejaa eh?
Umejaa.
Umetapika au umejaa?
Umejaa, umejaa.
Umejaa. Uwanja umejaa.
Uwanja hauwezi kutapika.
Hautapiki eh?
Unajaa.
Umejaa. Kwa hiyo
Na kwenye uanzilishi wa Matamasha kama haya jana, kupitia Mshike Mshike, mkuu wa mkoa wa Kagera naye amezungumza kwamba pengine mwakani na wao watakuja na kitu kama hiki. Bila shaka wamevutiwa ya kwa maana ya Kagera Sugar.
Kagera Sugar.
Na wao wanaanza kuvutiwa na matamasha kama haya. Pengine msimu ujao mnaweza kushuhudia Kagera Sugar nao wana Kagera Day.
Hata jezi.
Kama ambavyo tumeona kwa Singida na Mungo pia.
Hata nini babu?
Kuna tournament moja, kuna mashindano fulani yanafanyika pale Mbeya.
Nimeona hata biashara kwenye ligi ya Championship wana mchakato.
Nafikiri ni msimu wa pili au wa tatu. Wenyewe wanaita Mbeya Pre-season.
Ile zone ya Mbeya.
Pre-season
Kuna Mbeya na zone ya kanda ya Ziwa.
Bonge moja ya mashindano. Kwa vizuri sana wanaita timu kutoka Malawi, kutoka sijui Burundi, sijui wapi, wanakuja wanacheza pale kwa. Yaani ni kitu fulani hivi kizuri sana.
Na Morogoro pia wana mashindano yao ya
ambao Tanzania Prison ndo mabingwa.
Tanzania Prison ndo mabingwa.
Hata kanda ya Ziwa.
Morogoro pia wana mashindano ya yale ya kanisa yale ambayo Mtibwa ni masi kushiriki.
Kwa Simba tunakubaliana imeweka rekodi kwa full house.
Yeah.
Rekodi mpya. Sawa Mike.
Rekodi iko hivyo, iko hivyo.
Mpya kwao au kwa nani? Kwao ni kawaida nafikiri.
Kwa mimi nitakachoangalia kuna magepu.
Kwa hiyo
Sasa umesema tiketi zimeisha babu.
Mimi nitaangalia.
Tiketi zimeisha.
Philip wewe haujajaa mpaka ujae.
Unajua?
Haujajaa
Hujajaa mpaka watu waingie.
Pengine tiketi zimeisha afu watu wamegaili kwenda uwanjani.
Pengine mtu kanunua tiketi hizo zote hizo kakaa nazo.
Mimi
Yes, unajua inawezekana.
Alafu anasubiri kwenda kuuza kesho.
ninaamini hakutakuwa na gap.
Yaani na hicho unachokisema babu, ndio mimi mwenyewe nilikuwa napishana na mtu nikamwambia
Naamini hakutakuwa na gap.
Mimi naomba kuwe kuna gap nilinganishe.
hivi, mfano babu, hilo swala la mtu kununua tiketi kwa Tanzania wala sio jambo geni. Unajua wapo watu ambao wanauza tiketi ili wafanye ulanguzi.
Hizo nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo pia ipo. Lakini kwa mfano hata wenzetu Europe wana zile tiketi za msimu. Kwa hiyo unaweza ukashangaa unaangalia mechi pale wanakwambia mahudhurio ni mashabiki elfu kadhaa, lakini unaona kabisa majukwaa yako, kwa sababu wale unakuta tiketi zile labda zilishanunuliwa kwa ajili fulani.
Behind wameshanunua kutokana na data za ticket.
Kwa hiyo kuna utofauti kati ya sold out na full house. Tiketi zimeuzwa
Sold out.
Zimeisha.
sold out, yani zimeisha. Kwa ina maana klabu imeshaingiza pesa kupitia tiketi.
Kwa kuwa full house ni majaliwa. Uongo.
Sio, unaelewa Michael?
Na kingine niongezee tena kwa nani, kwa Charles, mwisho wa siku kwamba matamasha kama haya huwa mara nyingi sana makampuni huwa wananunua na makampuni wanaponunua wanawapa wafanyakazi na mwisho wa siku mtu anakuwa na maamuzi yake, niende wanyama nisini, ndio yale yale zote anacheza. Mwisho wa siku huenda magepu pia akaja akaonekana
Kuna timu ilitumia mfumo huo huo.
Na pengine aliyepewa tiketi hana mpango wa kwenda.
hawana mpango wa kwenda.
au sio mwendao.
Au inawezekana pengine yule alinunua yule ni mtani. Sio, unanielewa?
Amenunua ili uwanja usijae.
Kuna mambo mengi hapa.
Lakini kwa historia ya matamasha ya Simba, hivi vyote tunavyovizungumza havijawahi kuathiri wenyewe wakawa na gaps kubwa sana kwenye uwanja kwenye tamasha hili. Hakuna tamasha ambalo wamewahi kufanya wakawa na gaps kubwa sana kwenye uwanja. Mara nyingi sana wamekuwa wanauza tiketi nyingi.
Mwaka uliopita Yanga alifanya vizuri.
Yanga alifanya vizuri, lakini hata Simba pia naye alifanya vizuri. Simba kilichokosekana uwanjani zilikosekana jezi, lakini mashabiki walikuwa wengi.
Mimi naamini watajaza.
Try Again alisema hii itakuwa Simba Day ya kihistoria, haijawahi kutokea. Pengine kauli kama hii, Judith, unaitafsiri vipi?
Mimi naamini watajaza Simba kwa sababu gani? Kwanza moja, ukiangalia usajili waliofanya kwa ajili ya msimu ujao, alafu pia mashabiki wengi wana hamu ya kuona timu yao inabadilika kutokana na miaka miwili kwenye ligi hawakufanya vizuri, hawakuchukua kombe lolote. Kwa hiyo mashabiki wengi wanatamani kwenda kuangalia wachezaji wao wapya. Kwa hiyo naamini uwanja watajaza mashabiki.
Okay, baadaye basi tutajiunga na mwenzetu Ali Bakari ambaye yuko mtaani anafuatilia fuatilia nini ambacho kinaweza akatupa kuhusiana na mashabiki pengine wa timu zote mbili, kwa sababu Simba Day sio leo, ni kesho.
Ya, kesho.
Kwa fursa ya kuzungumza sana Simba Day kesho. Leo kuna mkutano wa waandishi wa habari.
Lakini babu, mimi kitu ambacho kimenifurahisha sana kupitia hii tamasha,
Waandishi wa habari.
Tamasha gani?
yaani ukianzia ile la Simba na hata lile lililopita la Yanga, la Singida, ni kwa namna gani timu zinaanza kuyauza haya matamasha kwa kampuni na taasisi mbalimbali.
La Singida.
Unajua zamani ilikuwa zinategemea zaidi tu gate collection.
Gate collection, yeah.
Yaani mashabiki viingilio basi, lakini unaona sasa hivi wanaanza kuuza hadi haki za udhamini wa uwanjani, mabango, maana yake wanalipa, yani kuna kampuni, kuna taasisi zimelipa ili ziweze kujitangaza kupitia matangazo, ile mechi sponsorship.
Kupitia Simba Day.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana na inafungua milango ya fedha kwa timu. Yani inazidi kutanua wigo wa timu kupata hela. Yani hawategemei tu yani chanzo kile kile ambacho kilikuwa kimezoeleka. Ukiangalia Simba wameuza ile tamasha pia, yani kuna kampuni imeingia udhamini, Yanga pia walifanya hivyo, Singida. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani ambavyo viongozi wa hizi timu wanapokea ushauri na wanaufanyia kazi. Inawezekana wasiseme pale pale, yani wanavyoshauriwa au wanavyokosolewa wasikubali moja kwa moja sababu ya nature ya timu zetu, lakini mwisho wa siku unapoona wanafanyia kazi, ukishamwona mtu anafanyia kazi kitu maana yake amekipokea, yani kilimuingia, ukamwambia alikubishia pengine, lakini kilimuingia na
Amekielewa.
amekitekeleza.
Na hiyo kwa kuongezea tu kwenye hilo la Chaz, ukubwa wao pia sasa hivi wamekuwa wakiuonesha. Yaani mimi nazungumzia kile ambacho pia tulizungumza wiki iliyopita. Unajua hii issue ya kuchangia damu tulijadili sana wiki iliyopita. Ni issue unaweza ukachukulia ndogo, lakini ni issue moja kubwa sana. Yaani nafikiri kurudi kwa jamii, yaani wenyewe kurudi kwa jamii sasa hivi wanahamasisha watu kuchangia damu na nini, ni kitu kingine kizuri ambacho kinaonyesha ni jinsi gani sasa hivi wamekuwa. Jana nilikuwa naangalia na fini ya Azam TV, naona sijui mashabiki mpaka huko Mtwara wamejiorganize wenyewe, sijui wapi wamejiorganize wenyewe wanaenda kutoa damu. Mimi nafikiri ni kitu kizuri.
Wengine wameenda kutoa madawati shuleni.
Yaani kitu kizuri sana, ni jambo zuri sana kwao.
Yes.
Ndio ukubwa wenyewe wa hizi timu sasa tunaozungumzia kila siku.
Haya, zamu ya Simba kujidai na Samia kama ulivyosema hapo awali. Mheshimiwa atakuwepo kesho kwenye kilele cha Simba Day.
Namba moja. Namba moja atakuwepo.
Wao wanasema ni wenye nchi wanakutana na mkuu wa nchi.
Kuna makala hapa ya taifa kubwa. Wakati tunaanza uandishi wa habari, Simba ilikuwa inaitwa Taifa Kubwa, afu Yanga ilikuwa inaitwa Umoja wa Mataifa.
Sikosei, kitu kama hicho.
Umoja wa Mataifa.
Sasa hiyo labda unamaanisha nini labda maana?
Miaka ya zamani.
Taifa kubwa.
Amezungumzia headline ile iko pale.
Headline, okay.
Taifa kubwa. Taifa kubwa. Walivyoona mambo limeshika, wakaleta Umoja wa Mataifa.
Tafsiri yake nini hiyo? Taifa kubwa pengine ni kutokana na wingi wa mashabiki.
Taifa kama taifa, kama taifa. Nakupa wewe tafsiri yake. Si ni kama taifa. Wale wengine ni kama Umoja wa Mataifa, mataifa.
Mataifa.
Hawa wengine 20 billion.
Taifa kubwa.
Hawa wengine 23 billion. Bilioni 20, bilioni 23. Umenielewa?
Nimekusoma.
Abel, umenielewa?
Mimi nimekuelewa vizuri.
Umenielewa? Tumeelewana?
Mimi sijaelewa.
Nyumbani wamenielewa?
Mimi sijaelewa. Mimi sijaelewa.
Wewe hujaelewa?
Yes, sijaelewa. Fafanulia zaidi.
Bilioni 20, bilioni 23.
Taifa kubwa, Umoja wa Mataifa.
Taifa kubwa, Umoja wa Mataifa.
Hakuna kukubali.
Kwamba yeye ni mdogo.
Akubali mtu.
Kwamba yeye ni mdogo, hakuna hayo mambo.
Akubali mtu.
Umoja wa Mataifa ni nchi nyingi.
Wananchi wenye nchi.
Umenipata sasa, umenielewa. Tumepatana eh? Ndio hivyo tunavyokwenda, ndio Simba na Yanga zilivyo kama Kulwa na Doto.
Doto.
Japo haifahamiki nani Kulwa nani Doto, lakini zote ndizo hizo, ndio brand. Kusema kweli, uwepo wa timu hizi kumekuwa na chachu kubwa sana katika soka hasa barani Afrika. Ni wakati ule Simba imefanya vizuri sana CAF, nikawa maeneo fulani hivi ya Mauritania. Mauritania. Unafahamu Mauritania ilipo?
Kwenye pembe ya Afrika
Mbali sana, hii kwenye ile pembe ya kuzunguka Afrika ile.
ya magharibi.
Wanaongea Kifaransa kule, walikopo wanataka jezi za Simba. Bwana, umekuja na jezi za Simba. Sasa nikijiangalia mimi bwana mwandishi, nauliza jezi za Simba.
Ukijiangalia wewe?
Mimi bwana nikijiangalia Mimi ni mwandishi
ambaye ufungamani na upande wote.
Sina upande. Umeniona? Ah, jamani. Sasa timu iliyoenda kule, tulienda kule tupo tufanya coverage ya timu ya taifa. Yule jamaa kahangaika sana. Jezi za Simba. Kwa hiyo ni wakati pia tusiangalie soko la ndani. Kuna mataifa mashabiki wapo, mkifanya vizuri mataifa hayo yanahitaji jezi kama vile. Mpaka umekuja kitu gani utatuachia? Jezi nini?
Mi nafikiri kitu cha kwanza ili uvune mashabiki wengi ni ushindani, kwa maana ya performance yako. Kama timu inafanya vizuri, hicho ni kigezo cha kwanza kuweza kuvuna mashabiki wengi. Kwa mfano, kwa mtazamo wangu, timu kama Azam FC ni miongoni mwa timu ambayo ilivuna mashabiki wengi wakati ilipotoa ubingwa. Bila shaka kama wanaendelea kufanya hivyo mara nyingi zaidi, wanashinda kombe hilo, ligi, wanafanya vizuri kimataifa mara kwa mara, itakuwa ni chachu zaidi kuweza kupata mashabiki wengi, kwa sababu mashabiki wa soka wanapenda burudani. Tumekuwa tukiona mashabiki wanahama Yanga, wanaenda Simba, wanasema wanafuata burudani. Vivyo hivyo wanatoka Simba wanaenda Yanga, wanasema wanafuata burudani. Kwa hiyo kama wanashinda, ndio namna pekee ya kupata mashabiki.
Okay. Bado katika hii taifa kubwa wenyewe hawa watu wa kina Abel na Nkini balaa katika hiyo makala balaa Headline inaandika balaa.
Balaa kubwa.
Ndani yake ngumu kuimeza, lakini inabidi uizungumze hiyo balaa.
Sawa.
Balaa maandishi ya blue. Simba ndiyo ilikuwa ya kwanza kuasisi tamasha hili na Yanga ikafuata miaka 10 baadaye.
Miaka 10
baadaye.
Umri wa mtoto anayesoma shule.
Na hapo ukienda sana nakwambia Simba ni Simba Day ya 15 tangu ianze 2009.
Sio vibaya, mtu anaweza kaiga afu akaiga kwa ubora akalifanya kwa ukubwa zaidi kuliko mwanzilishi. Sio ubaya.
Kuliko mwanzilishi.
Kuona maanisha nini?
Inawezekana.
Kuona maanisha nini?
Sasa pale Pale Full House pale gazeti limeandika, so mimi Full House ina maana na sold out kwamba tumemaliza yani Simba sasa hivi hata ukienda kwenye application zile za kununua, unataka kununua upate tiketi.
Nimesema Chazi. Upate tiketi.
Na si ajabu wale watu wale walionunua zile tiketi.
Tofauti na hapo kambembeleze mtu ambaye kanunua tiketi, baba nipe ya kwako hii.
Tiketi 100 nipe ya kwangu bana, mimi nimenunua 5,000. Wewe nakuzia 10,000.
Ndio ule anasema ulanguzi.
Ulanguzi.
Alikuwa anasema Chazi. Na hiyo itatokea sana bila shaka kesho.
Itatokea sana Kesho. Kwa hiyo unafikiri Nkini muda nzuri baada ya sold out na kutamani uwanja uwe full, unafikiri muda mzuri wa mimi nafikiri geti lifunguliwe saa 12. Mimi hapa
Saa 12 jioni.
Asubuhi.
Asubuhi.
Asubuhi saa 12.
Mimi sina shaka na wewe.
Tunachelewaga pale, tunachelewaga.
Alafu mara nyingi tukichelewa tunatengeneza matatizo mengi sana.
Saa 4.
Yaani tunakuja kutengeneza matatizo ya watu kusukumana, kusukuma mageti, kufanya uharibifu na nini.
Kama ile ya kusukuma mageti
Lakini tukifungua mapema hivyo, nafikiri kufungua pale saa 1 au 12 unaosema. Tukaanza mmoja mmoja, wawili wawili.
Mwanamuziki nani? Mkubwa.
Yupo Alikiba.
Yuko Tunda Man.
Yuko Tundamani. Nilimsikia mtangaza na Uzu, si Uzu, na Naomi nilisikia bana.
Twanga kisima cha burudani, mbona mnaisahau jamani?
Na Uzu.
Asha Baraka.
Twanga Pepeta.
Asha Baraka
Bendi yangu mbona mnamuhitaji bendi yangu?
Hiyo Twanga Pepeta.
Ah, amekuwa mmiliki lini?
Ah, mimi bendi yangu mimi si shabiki.
Ni Asha Baraka.
Ah, shabiki kumbe.
Kwa nini unaposema wewe Arsenal timu yako, wewe unaimiliki Arsenal?
Au
Ah, wanangu leo na maneno. Sio umeyapata wapi?
Kwa hiyo kama mageti yanafunguliwa mapema bila shaka ni fursa kwa mashabiki kuingia kwa utulivu mkubwa, lakini pia ni fursa kwa wajasiriamali kwenda kuuza bidhaa zao, kwa sababu watu wataingia mapema, watahitaji kula.
Yani vitu vingi vinapungua.
Uweze ukakaa asubuhi hadi jioni bila shaka.
Kwa sababu hata pale
Jana nilipata fursa ya kuzungumza na Imani, sio wa Simba. Akasema tamasha la Simba Day Au Simba Day lina mtambuka mkubwa sana kiuchumi, timu moja moja, timu wafanyakazi, mashabiki, wafanyabiashara kama hapo unavyosema, akafafanua kwa mfano Power Dynamos inakuja na ndege ya ATC, Simba amelipa, ndio mahoteli,
Wafanyakazi, watakaofikia wanatoka nje ya nchi,
kuna mashabiki kutoka mikoani, kutoka nje ya nchi wanakuja.
Afanya matamasha makubwa,
Lishakuwa kubwa Simba, lishakuwa kubwa sana.
mtu anafunga safari nje ya nchi kabisa, anakuja Tanzania kwa ajili ya tamasha la siku moja.
Achana mashabiki tu, hata baadhi ya waandishi wa habari kutoka baadhi ya nchi ambao wachezaji wametokea kule huwa wanakuja mara nyingi sana. Kumbuka ule msimu wa Donald Ngoma kina Obrey Chirwa na wasajiliwa Yanga, nakumbuka ule. Walikuja waandishi ni wengi sana, maripota kutoka Zimbabwe na Zambia. Wengi sana walikuja kwa ajili kwa kuwaripotia wale wachezaji kina Kamusoko kina Donald Ngoma, kwa sababu kwa wametoka walikuwa gumzo sana baada ya kusajiliwa na Yanga watu kutoka Platinum. Kwa nafikiri sasa ni nafasi hata naamini kabisa waandishi watakuwa habari na watakuwa watoto wengi sana watakuja hapa nchini kwa ajili ya kuwaripotia baadhi ya wachezaji kutoka nchi ambazo wametoka.
Okay, sasa hivi naona Cameroon katika usajili huu uliohitimishwa juzi wa CAF. Naona Cameroon na Congo
Na Ivory Coast pia.
Na Ivory Coast.
Kwamba wanaingia hapa.
Ukishaona hayo mataifa ujue ligi yetu kweli ya tano.
Imechangamka.
Kweli ya tano Afrika. Hapa naona kuna Onana, naona kuna Malone, afu kule Yanga kuna Mcameroon eh? Hamna.
Mabeki. Kuna kutoka Cameroon mchezaji?
Mchezaji.
Hapana.
Yanga wapi?
Hebu soma kwenye story ya Mwananchi hiyo second ya Mwananchi.
Hii. Huyu nani huyu Pacome anatoka Ivory Coast.
Ivory Coast.
Ivory Coast.
Na Aziz Ki anatoka Burkina Faso.
Burkina Faso.
West. Ukiangalia West kama imegundua kuna soko la soka huko. Alafu Miquissone anatokea huku chini. Na Ngoma Kongo. Na Chama hapa katikati, Chama jirani yetu.
Unajua mimi kwangu mimi kuwa na wachezaji wengi kutoka hizi nchi zinazozungumza lugha ya Kifaransa naona ni hatua kubwa sana kwa nchi yetu.
Sana sana.
Unajua lazima tuwe wa kweli kwamba hizi Yes, of course.
Na sio wachezaji tu, mpaka benchi la ufundi hivyo.
Kwa sababu unajua wenzetu wana mtandao mpana sana wa maskauti. Na hiki ndicho ambacho kimekuwa kinanufaisha sana wachezaji wengi wa West Africa. Kwa hiyo kitendo cha wachezaji wengi kukimbilia Tanzania, maana yake kwanza, pamoja na swala la pesa, lakini wanaamini Tanzania ni sehemu ya wao kujiuza, kwa sababu ligi yetu inaonyeshwa moja kwa moja. Kwa hiyo mimi nadhani wakati mwingine unasema mgeni njoo, mwenyeji apone. Nadhani sasa hii ni fursa sasa kwa wachezaji wetu kutumia wageni kama daraja, lakini la kufanya nini? Kwa sababu imagine wanakuja mascout leo kuwafuatilia wachezaji kutoka hizo nchi zinazozungumza lugha ya Kifaransa. Maana yake mimi sitaki kuamini kwamba kuna scout atamwacha mchezaji mzuri eti kwa sababu tu hana mpango wa kumsajili mchezaji kutoka, yani yeye kaja na mpango wake mwingine. Na leo unaweza ukaona, jaribu kuangalia kipindi gani wachezaji wengi kutoka Tanzania wanaondoka kwenda nje ya nchi. Ni kipindi hiki juzi tu tumeshuhudia Kagera Sugar, wachezaji wawili wa Kagera Sugar wamesajiliwa Armenia. Kuna mchezaji mwingine Yusuf Athmani naye amesajiliwa Armenia, kina Eric Mwijage. Katika hali ya kawaida kwa timu kama Kagera kumuuza mchezaji Armenia inaweza ikawa ni stori ndogo, lakini kwa maendeleo ya mpira ni stori kubwa. Lakini yote ni kwa sababu gani? Ni rahisi kwa sababu watu sasa hivi nchi mbalimbali zinaanza kutazama jicho lake kulielekeza Tanzania. Jana tumeshuhudia bwana mdogo Baraka Gamba Majogoro amesajiliwa Chippa United ya Afrika Kusini. Huyu Majogoro hajacheza Simba, Yanga wala Azam. Sio, unanielewa? Novatus Dismas sasa hivi yuko anacheza Belgium.
Ya Belgium.
Hakucheza Simba wala Yanga. Umeona? Kwa hiyo ni lazima tutumie hizi fursa sasa, wachezaji wetu waanze kujiongeza, watumie hizi fursa, kwa sababu mwisho wa siku kwenda kucheza soka la kulipwa Europe, kwanza inahitaji wewe mwenyewe nafsi yako kwanza kuiaminisha kwamba unaweza. Yaani watu tunaweza tukalalamika sijui Tanzania hatuna mameneja wazuri, hatuna mawakala, lakini mimi sitaki kuamini kwamba fursa hazipatikani. Zinapatikana, lakini utayari wa wachezaji wetu unakuwa uko chini. Na sasa pengine ujio wa wachezaji wa kigeni Unazidi kuongeza chachu kwa wachezaji wetu kujiweka sokoni na kwenda nje.
Ndio hiyo, hata ukitazama sasa hata wageni wenyewe wanaokuja wakija wakitoka hawarudi chini. Mfano angalia Sako anatoka Tanzania anaenda Ufaransa. Ina maana ni alam kule kwao. Kama bwana, kumbe ukienda hapa kuna njia ya kutokea. Hicho alichokuwa anasema Chaz. Ndio maana ukiwatazama waangalia Azam FC sasa hivi wana Wasenegali wangapi?
Hata Mayele pia
Azam FC wana Wasenegali wawili nafikiri. Si ndio? Azam team.
yao na Sidibe.
Wako wawili. Sawa, kwa hiyo ukija ukiangalia unaona yani kila mtu sasa hivi ukimwambia kwenda Tanzania, kwenda kucheza Tanzania, kichwa chake kina kliki haraka kwamba ni sehemu sahihi kwa ajili ya kipaji chake. Kwa hiyo ni jambo zuri na nafikiri ni maendeleo makubwa sana. Ukiona kuna story hapo nafikiri Philip ameisoma hapo, anakuambia kuna mataifa mangapi? 7 8 umesema hicho kikosi kinachoanza.
Okay.
Kuna kikosi kinaanza kina mataifa 7 sijui cha Simba.
Cha Simba.
Kwa hiyo inawezekana kikosi kingine cha Yanga kikaanza kina mataifa 8 tofauti. Huko ndo kukua kwenyewe.
Hapo kwenye wazawa, timu ya Mtibwa wenyewe wamesema kabisa hawataweka kwenye kikosi chao mchezaji yote wa kigeni wala benchi la ufundi. Yaani timu yote ni wazawa kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji wote. Kwa hiyo hizo ndo fursa za wazawa tutakazozitumia.
Na kuna mtu mmoja aliwahi kusema kwamba hizi timu za Simba na Yanga, hizi timu nne ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa, ushindani ambao zimekuwa zikionyesha kule, kwa hizi timu nyingine zinaweza zisione athari yake, kumbe zinafuatiliwa pia, kwa sababu zile timu zinaamua kuifuatilia Simba, wanakuja kuiangalia Simba imecheza na Namungo, wanaangalia ile mechi. Sasa sio tu kwamba wanaangalia ubora wa Simba kama wapinzani, lakini kuna vitu wanaweza wakavingamua pale, pengine ubora mchezaji fulani, mwisho wa siku yeah.
Okay. Sawa, tutarudi eh. Ali mwenzetu yuko Mabibo sokoni. Ali, za wakati huu asubuhi hii.
Filipo Cyprian, mimi nipo vizuri kabisa. Tumeamkia hapa eneo la Mabibo sokoni, eneo ambalo kama kawaida yake ni kwamba ni eneo la shughuli nyingi sana. Nipo hapa na ndugu yangu Hassan Nasibu ambaye yupo nyuma ya kamera, na hapa stori kubwa, unyama ni mwingi, ama unyama mwingi ndio neno ambalo limetamkwa sana wiki hii, na huenda kilele chake kitakuwa kesho. Hatujui baada ya kesho neno hili litaendelea kutamkwa katika maneno ama midomo ya watu, lakini nyuma yangu hapa unaona watu ni wengi, si kwamba wanashangaa kitu gani, ni habari tu za michezo ambazo wanazitazama katika magazeti ya michezo ambayo yamewekwa hapo katika kibao kile pale. Sasa tusogee hapa kwanza tuangalie ni habari gani hizo ambazo zimeandikwa katika magazeti. Ni habari kuhusiana na unyama mwingi ambayo ni hii wiki ya Simba Sports, wiki ya Simba hii kuelekea kesho katika tamasha lile la Simba Day. Kwa hiyo tuwatazame kwanza magazeti yameandika nini, kisha tuzungumze na watu hawa ambao wamejaa hapa wakibishana muda wote kuhusiana na habari tu za michezo. Hawapigani hawa watu. Tukiangalia magazeti, gazeti la Champion ni miongoni mwa magazeti ambayo yapo hapa. Gazeti la Mwanaspoti ni miongoni mwa magazeti ambayo tunayo hapa, lakini pia gazeti la Wananchi Sport. Tukianza na gazeti la Champion, rangi nyekundu ndiyo iliyotawala hapa, na Che Malone unaweza kumuona uso wake umechukua nafasi kubwa zaidi. Simba Day 2023, unyama ni mwingi hadi unamwagika, ndio habari kubwa ambayo imeandikwa katika gazeti la Champion hapa, na unaweza kuona baadhi ya wachezaji. Louis Miquissone unaweza kumuona chini huko yupo na wachezaji wengine wa Simba Sports, lakini chini huko striker mpya Yanga apewa beki mwanajeshi, huyo ni Konkoni, mchezaji mpya kabisa amesajiliwa na Young Africans kuelekea msimu mpya wa 2023 2024. Gazeti la Mwanaspoti lenyewe linasema Simba Day, unyama mwingi, bado wachezaji wa Simba ndio wametawala kwa kiasi kikubwa katika kurasa za mbele za gazeti hili. Unaweza kaona Chama, unaweza kaona Louis Miquissone, Mohamed Hussein huyo, lakini pia na Che Malone yupo huku pembeni na wachezaji wengine. Lakini full house ndio neno ambalo lipo katikati ya picha hii ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Bila shaka kila mmoja anafahamu ya kwamba Simba Sports tayari wamemaliza jezi zote, sold out.
Yani zile tiketi zote tunaweza kusema. Sasa baada ya kuangalia hayo, tuchungulie kidogo tu katika gazeti la Wananchi Sports hapa kwa krosi za Skudu Maxi atapigwa mtu mkongo mkono. Aise, hiyo ni habari ambayo imetawala katika gazeti la Wananchi Sports. Sasa tuzungumze na wenyewe hapa, tuambie wanasemaje kuhusiana na Simba Day, lakini pia unafahamu ya kwamba ngao ya jamii tayari ipo njiani hapa. Bana, mambo vipi ndugu yangu?
Safi safi.
Unaitwa nani wewe?
Anaitwa Agi, shabiki wa Simba.
Wewe shabiki wa timu gani? Yes, kesho ni Simba Day. Wiki hii yote unyama mwingi ndio neno ambalo limetawala. Wewe hii Simba Day ya mwaka huu 2023 unaitazama?
Bana, mimi nasema kwamba Simba hii ya safari hii ni unyama mwingi, na neno letu ambalo tunalisema safari hii, maana tuna wachezaji wazuri, tumesajili vizuri, kwa hiyo tunaelekea msimu mpya, tuna hakika na timu yetu. Tumesajili vizuri, kwa hiyo tuna imani tunaenda kuchukua ubingwa, na sio ligi tu, na tuna matarajio klabu bingwa kufika nusu fainali, malengo yetu.
Unaitaka nusu finali?
Ndo matarajio yetu, yani ndo tunasema hivyo sisi, sio kama tunaenda tu fainali. Ikitokea bahati mbaya basi haina shida, ila matarajio yetu sisi kufika nusu fainali klabu bingwa.
Bwana, wewe ulikuwa unatikisa kichwa hapa wakati jamaa anazungumza hapa. Nini kimekuvutia kutoka katika yale aliyozungumza ndugu yetu hapa?
Mimi kimenivutia, tunapenda kabisa tufike zaidi hata fainali. Tunataka tufike fainali maana tumesajili, tunataka kufanya mambo mengi. Sababu sasa hivi Simba ni unyama mwingi mpaka unamwagika.
Katika kikosi chako usajili gani ambao umekugusa zaidi?
Nini?
Katika kikosi cha Simba ama usajili wa Simba msimu huu, mchezaji gani ambaye amekuvutia zaidi?
Mimi hapa zaidi zaidi Miquissone ndo amenivutia, lakini wengi wote nawapenda, lakini zaidi zaidi Miquissone ndo atafanya mabalaa. Yaani yeye ndo atatupa makombe mengi.
Tayari una tiketi ya kesho?
Tiketi? Tiketi kiukweli sijakata tiketi kwa sababu zimeisha. Tiketi zimeisha siku zile zile, nimekosa. Nimekosa tiketi. Tiketi sijapata. Nimechelewa siku mbili, tiketi zimeisha.
Na kwa nini ulichelewa? Kwa nini ulichelewa?
Nimechelewa kwa sababu gani? Leo nataka kata tiketi, nilikuwa sipo. Nimekuja kesho tiketi hakuna. Nilikuwa napenda, hela ninayo.
Tiketi zinanunuliwa mtandaoni? Tiketi service kielektroniki popote unaweza kanunua.
Sijafuatilia kwenye mtandao.
Basi sawa. Bwana, nani mwingine shabiki wa Simba? Bwana, mambo vipi?
Fresh ni yakwaje?
Kashia yako ulivyoiweka mbona kama vile
Ni kibwenzi kwa niaba ya kesho taifa pale.
Wewe bwana wewe.
Mwingi.
Tayari una tiketi?
Sisi jambo letu. Tiketi ipo, ninazo mbili. Yule jamaa nataka nimpe, hakika ondoka, nitaka nimpe tiketi.
Hiyo nyingine uliinunua kwa ajili ya nani?
Hiyo tiketi hii kwa niaba ya mama watoto yote atakayejichanganya, ambaye ni Yanga. Mama watoto yote ambaye ni Yanga nampa. Kama mama Gay bado yupo, nileteeni.
Sawa, hebu turudi sasa katika Simba Day kwanza. Hii Simba Day ya msimu huu tiketi zimemalizika karibuni siku mbili zilizopita kama si tatu. Hii Simba Day ya msimu huu wewe unaitazama?
Simba Day mwaka huu tofauti na siku zote. Tofauti na siku zote, ndio maana ukaandika unyama ni mwingi. Na mwaka huu hatuna ujamaa na mtu yoyote, asijichanganye. Hatuna ujamaa na mtu yoyote kwa jambo lolote. Na ndio maana kwanza ukiangalia usajili wa mwaka huu hatujaangalia ligi na hatujaangalia watani zetu. Hawana hela. Hawana hela, na ndio maana wachezaji wanaondoka, wengine mpaka wanaomba ofa za kuondoka. Wamefanya vizuri, hatuwakatai, hatuwabezi, lakini kuna matatizo kwao na ndio maana watu wanaamua kuondoka. Lakini sisi kama sisi tuko, yani unyama ni mwingi sana.
Mchezaji gani huyo unayemtaja ameondoka?
Oya, mimi Ngoma na Luis Miquissone na nimekata tiketi.
Umezungumza wenzako wanaondoka wachezaji nani?
Ahadi ambayo niliiweka mimi ndani ya maisha yangu, kama wakirudishia Luis Miquissone nakata tiketi na kuangalia mechi. Na kweli nimekata tiketi kwa niaba ya Luis Miquissone, ila Ngoma bora.
Hebu sogea ndugu. Mambo vipi?
Ndugu mtangazaji, mimi nakwambia hamna mnyama yoyote anaweza kusurvive Jangwani.
Wewe bwana wewe. Luis Miquissone karudi.
Hamna Miquissone, hamna kitu. Hamna mnyama yoyote anayeweza kusurvive Jangwani.
Tuambie kitu gani kinakupa nguvu kusema hivi?
Yanga ya mwaka huu ni tofauti hata ya mwaka ulioisha huu. Msimu ulioisha huu mimi naona ndo zaidi.
Mayele mmemuuza ndugu yangu.
Naam.
Mayele ameondoka.
Hamna shida. Sisi sio Simba, asipocheza mchezaji mmoja tu taifa zima wanasusa.
Wewe bwana.
Yoyote yule anaingia na anafanya jambo.
Wewe Wewe shabiki wa timu gani?
Simba Sports.
Hebu tuambie sasa, hebu mjibu huyo bwana.
Mimi namjibu namwambia huyu atajionea mapema. Yaani msimu huu mapema tu. Wachezaji wote ni wazuri. Luis Miquissone, wakina Chama, wakina nani, wachezaji wote wazuri. Kwa hiyo msimu huu hatuna pressure kabisa. Tunaanza na kesho Simba Day. Kesho Simba Day tiketi zimeisha mapema, yani unyama mingi kama kawaida.
Wewe unayo?
Hatuna pressure. Tiketi mimi nimekosa, lakini bado napambana kama nitaweza kupata.
Utapata tiketi? Unayotafuta tiketi?
Sijajua kama nitapata, ila jana nimepambana nimekosa.
Sawa.
Ndio tunaenda kujaza uwanja, tunawafundisha kwamba uwanja unajazwa vipi. Miaka yote wao hawawezi, hata wakiwaambia bure hawajazi. Sisi hata kiingilio kikiwa shilingi ngapi tunaujaza. Ndio maana tumejaza hata kabla ya mechi haijafika.
Sawa. Kuna shabiki mwingine wa Simba hapa? Hebu sogea, hebu sogea. Hebu sogea. Mambo vipi?
Poa, kwa fresh, mimi naitwa Mohamed.
Wewe unaitwa nani? Bwana, hapa mzuka ni mwingi unaonekana kama vile Simba inavyosema kwamba unyama mwingi. Na wewe kwako hali ya wiki hii, hamasa ya Simba ilivyo, wewe inakupa tumaini gani kuelekea katika msimu huu?
Leo ase ndugu yangu hatari, haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea kutokana na nini?
Kitu gani kijawahi?
President mwenyewe yuko pale. Umeona? Alafu vile vile wao wenyewe wamekipaka kitimu chao pale Chamazi, wamepigwa stop. Umeona? Haiwezekani nyinyi wanaume wanacheza wenye nchi yao. Nyinyi vijiji nchi yenyewe mkacheza cheza wa Chamazi. Twenda kufunga skrini pale jamani.
Nani walikuwa wanataka kwenda Chamazi?
Sio hao upande wa pili wajui.
Walipata, wewe umepata wapi taarifa?
Sio sekundu anakucheza kule ya nini?
Wewe umepata wapi taarifa? Taarifa hiyo umeipata wapi?
Si imetokea, wametangaza.
Nani katangaza?
Mechi ya kirafiki.
Nani katangaza?
Wamegairisha mechi chao.
Nani katangaza?
Mwenye macho manne yule. Mwenye macho manne.
Filipo Cyprian. Tumalizie na huyu bwana. Bwana, wewe shabiki wa timu gani?
Mimi mwananchi kindakindaki, na ndio maana ulivyoniona watoto wanashangaa, wanajua nikuja hapa ni mawe na pointi tu. Mimi siongeagi utumbo utumbo yani. Yaani hapa ni pointi tu. Swali ujibiwe.
Mashabiki wa Simba wanasema msimu huu wanaanza kukiamsha kesho na kuendelea katika mechi ya ligi zote za msimu huu. Wewe unawaambia nini mashabiki wa Simba na Yanga?
Mimi unapotaka kuzungumza mpira football, tunazungumza football. Hawa mashabiki wa Simba kuzungumza ni haki yao. Kwanza mimi naweza kukwambia wewe ndugu mwandishi wa habari, nafikiri unatembelea matukio mengi. Unaweza kuniambia idadi ya mwaka huu matukio uliyotembelea Simba na uliyotembelea Yanga? Nafikiri ni ya Yanga mengi. Ina maana sisi unapozungumza matukio, Yanga mpaka sasa hivi tunafanya matukio mengi. Umeelewa? Wanapiga kelele tu. Wanapiga kelele. Sisi tumefanya tukio la kwenda kuipokea Yanga na kombe. Tumefanya tukio Jangwani hapo sherehe za ubingwa. Hawa wanahamu, hawajafanya matukio muda. Kwa hizo unazoziona ni hamu ya shughuli. Na hawa sisi wakati tunafanya shughuli zetu, wao ndio walikuwa wanatuambia, oh, mpira shughuli hazitakiwi kwenye mpira, tuchezeni mpira.
Okay.
Leo wamepata hamu, wamepata sherehe, sababu sisi wageni wa sherehe. Wewe ndugu mwandishi shahidi, ushatembelea shughuli nyingi za Yanga. Leo unakwenda kuishangaa shughuli ya Simba. Kwa hawa ni haki yao kuzungumza. Sisi tunaambia baada ya shughuli tutakutana Tanga. Yaani shughuli yote sisi sio wageni wa shughuli. Baada ya shughuli tutakutana Tanga, na malalamiko haya na sherehe hizi zitaanza ligi itakapoanza. Kwa sisi hawa hawatusumbui. Kawaida yao kila mwaka unawaona wanasherekea kwenye usajili, kwenye nini. Tukifika makombe yote matatu tunabeba, hatunaga pressure. Ni hayo tu mwandishi.
Filipo Cyprian.
Asante.
Haya yanayoendelea hapa ni utani wa jadi tu wa Simba na Yanga, lakini kikubwa ni kwamba unyama mwingi. Hiyo ni kesho ambayo ni Simba Day.
Asante.
Bila shaka kabisa Azam Sports 1 HD ipo kwa ajili ya tamasha hilo la Simba Sports kutokea pale katika dimba la Benjamin Mkapa.
Asante.
Nirudishe kwako Filipo Cyprian.
Asante, asante Alibakari na mashabiki hapo Lukuki. Kuna timu A na timu B. Na lazima tuziba timu A na timu B. Sawa? Tunaangalia ni nani ataanza kutomchezesha mchezaji wa kimataifa kwa muda mrefu. Kuna timu A na kuna timu B.
Wakati unaangalia hilo, nikupe angalizo lingine. Nina wasiwasi ya kwamba tunapoelekea hapa baada ya mechi za ngao ya jamii sio na nini, aidha kuna wengine tutafanya replacement.
Mimi nadhani kuwepo na jukumu Kwenye kipindi
Replacement kwenye timu gani? A B.
Hizo zote kati ya A au B, yani kuna sehemu lazima tutasema huyu hivi, kwa hiyo tumemleta, tumemuondoa huyu, tumemleta huyu.
A B. A au B. Kocha timu A ama B?
Yote yanawezekana.
Mimi nadhani tuanze kufuatilia sasa, yani kuanzia ngao tuwe tunatoa mrejesho kila wiki kwamba bwana wiki hii Huyu kacheza dakika hizi, huyu kakalia mkeka.
Kacheza dakika 5 huyu.
Kwa hiyo baadaye kutakuwa na mjumuisho baada ya miezi miwili tu tutaanza kusikia tetesi.
Tunakubaliana Michael kwamba wiki hii timu A, timu B.
Tunakubaliana Tunakubaliana.
Sawa?
Yeah.
Kwamba katika ile first 11 tunajua first 11 Ambayo tutaanzia kwenye ngao, si ndio?
Za timu zote mbili. Kwenye ngao.
Tutaangalia ile first 11, bwana huyu dakika ngapi? Bwana Michael amecheza dakika 5 huko katika timu A. Bwana Abel yuko timu B kacheza dakika zote.
Dakika zote. Inategemeana pia.
Umeelewa?
Tunakubaliana.
Hakuna kutegemeana.
Tumekubaliana?
Yaani hakuna kutegemeana.
Umekuja ili ucheze brother.
Mechi ya pili.
Umekuja ili ucheze.
Si mkuja kwenye michezo.
Yaani hapo hakuna kutegemeana. Umekuja, umesajiliwa ili ucheze.
Umesajiliwa ili ucheze.
Hatujakusajili uje ukakae nje.
Kuna nafasi unaenda.
Kaka vipi kwani una mkono kwenye wachezaji?
Kwa hiyo advantage ya timu itakayoongoza kubakisha mtu wa first 11 atakuwa timu A, si ndio? Umeelewa?
Sio timu A. Tuseme timu yoyote kati ya A na B.
Timu inayo deserve katika timu hizo unazozijua hizo mbili, atakayechuja mapema atakuwa B. Atakayekuwa amesurvive
Kwa A
atakuwa A.
Ewa.
Umepata point eh?
Nishakusoma.
Twende kwa Pascal Kabombe, yupo Tanga. Wakati wote tutajiunga na Pascal Kabombe ambaye yuko Tanga. Tanga tunajua kuna mechi ngapi? Mechi tatu eh?
Tanga kuna mechi ya tarehe 9, tarehe 10, tarehe 13, mechi mbili.
Mechi nne, mechi nne, mechi nne, mechi nne.
Mechi nne jumla.
Mechi nne kwa sababu kuna nusu finali, kuna mshindi wa tatu na finali.
Na mshindi wa tatu eh?
Mpaka mshindi wa tatu.
Mechi nne. Tarehe 9 mechi moja, 10 mechi moja, 13 zinachezwa mechi mbili.
Mpaka mshindi wa tatu na wanne.
Hadi mshindi wa tatu ipo.
Shilingi ngapi?
Shilingi ngapi kwa maana?
Hii haina hela.
Ngao. Ngao si unarudisha kwa jamii.
Ai.
Na hii zinakuwa nyingi.
Hii haina kujaza uwanja. Haya, twende Tanga. Habari za wakati huu Pascal Kabombe, najua ni asubuhi. Juzi jana mvua ilinyesha huko Tanga.
Pascal kapeleka mvua Tanga.
Bana, si tuko salama, tuko vizuri kabisa, na nikwambie tu kwamba tumeamka na mvua tangu majira ya saa 11 asubuhi. Tanga kumekuwa kuna mvua kubwa kubwa kubwa, pengine kutokana na jambo jema ambalo mashabiki wa Simba mkoa wa Tanga wanakwenda kulifanya, wameshalianza na linaendelea, pengine ndio imesababisha kidogo mvua ikatike ili nchi nzima ijue mwitikio mkubwa ambao mashabiki hao wamekuwa nao katika kuhakikisha kwamba wanachangia damu Filipo. Kwa hiyo kama una swali la mapema nipe, kama huna niweze kuendelea nao.
Mvua inanyesha Tanga.
Mvua ni kubwa sana, kidogo tu imepungua kwa sasa hivi, lakini kwa sasa hivi imebaki manyunyu manyunyu, lakini Tanga tangu asubuhi mvua imekuwa ni kubwa sana.
Haya, tupe kilichojiri huko Tanga. Najua umeenda mahususi kabisa kwa ajili ya ngao ya jamii, na ngao ya jamii mara baada tu ya kesho Simba Day tunaibukia Tanga. Tupe ya huko.
Bana, huku Tanga kinachoendelea zaidi ya shamra shamra hizo za ngao ya jamii, ubishani umekuwa ni mkubwa. Baadaye watazamaji wetu watakuwa wanaangalia kupitia vipindi vyetu mbalimbali, lakini kwa leo mwitikio mkubwa. Unajua, moja kati ya mikoa ambayo ina mashabiki wengi wa Simba ni mkoa wa Tanga. Sasa leo wameitikia mwitikio wa klabu yao kuhusiana na upimaji wa damu, na leo zoezi hili linafanyika kwenye zahanati ya Kisosora, njia panda ya kwenda kwa kina Mariam Shedafa kama umeshawahi kufika Filipo. Lakini sasa twende nikupeleke uweze kuona nini hasa ambacho kinaendelea hapa. Na kikubwa ambacho kinaendelea kwa sasa ni upimaji wa damu, ambapo kama unaweza kuona meza mbalimbali zimepangwa hapa kwa ajili ya watu kuendelea kujiandikisha.
Upimaji utoaji.
Watu wanajiandikisha kwa ajili ya kuweza kutoa damu. Lakini pia hivi ninavyozungumza na wewe kwa sasa tayari kuna wageni wamekwisha kufika, wageni rasmi kutokana na shughuli na uzito wa shughuli yenyewe hii ya leo, Philip. Lakini pia wengine wanapima kwa ndani kule.
Wengine wanapima kule ndani, lakini kwa sababu ya muda basi naomba nisiende kule ndani, niende moja kwa moja kwenye meza kuu hapa, kwenye meza kuu kwa ajili ya utaratibu, ambapo kiongozi wa Simba atamkaribisha mgeni rasmi na tutapata mawili matatu na hiki ambacho kimetokea. Karibu sana.
Asante sana. Simba. Simba. Asanteni sana. Nafurahi sana na nafarijika sana kuwaona wana Simba mkiwa hapa mbele yetu. Kwa majina naitwa Edgar Mdime, ni mwenyekiti wa matawi ya Simba mkoa wa Tanga. Nachukua fursa hii kwanza kuwashukuru kwa uwepo wenu na kwa kujitolea kwenu. Lakini pia ndugu, nimkaribishe mgeni rasmi ambaye ni mganga mkuu wa mkoa. Ndugu yetu hapa amewasili sasa hivi, lakini pia niko na viongozi waandamizi wa matawi ya Simba mkoani na jijini Tanga. Nishukuru pia kwa uwepo wenu. Tuko na wataalamu hapa kama ambavyo tulipanga zoezi letu liende, naamini linaenda vizuri mpaka sasa hivi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii kukukaribisha sana katika tukio hili. Ni tukio muhimu sana. Wanasimba wamejitolea kwa umoja wao kwa ajili ya kuchangia damu. Hii ni ada, kila mwaka huwa tunafanya hili zoezi, lakini kwa mwaka huu tumeamua kuteua zahanati ya Kisosola kuja kufanya usafi kidogo hapa na baadaye kufanya zoezi hili la uchangiaji wa damu. Kwa hiyo nikukaribishe sana ushiriki nasi katika zoezi hili. Karibu sana ndugu mgeni rasmi. Yeah. Simba. Asanteni sana.
Okay, asante sana kwa namna ambavyo inavyoendelea huko Tanga, na bila shaka uchangiaji wa damu
ni zoezi ambalo linaendelea hivi sasa Na
endelevu. Tulisema wiki mbili kabla kwamba uchangiaji damu ni zuri sana, ni zuri sana kwa ajili ya kusaidia wenzako ambao pia wana tatizo hilo. Turudi tena Tanga.
Au Kange Sabasaba. Kange kama wapo msimame. Mwenyekiti. Oh, shukrani. Simba. Sabasaba kama mpo. Safi kabisa. Kisimatui. Wenyeji wetu Kisosola. Ya, safi kabisa. Inapendeza. Najua kuna Simba Klimu hapo, lakini kuna matawi mengine ya hapa Tanga mjini, naamini tumeambatana pamoja. Kwa hiyo hii ni faraja kwetu na ni jambo jema sana kwa sisi kujitolea damu. Tunao pia wataalamu kutoka maabara ya Bombo ambao wataendesha zoezi hili, naamini wako tayari kwenye mchakato. Lakini tunao watu kutoka ustawi Mr. Kisibo, naomba kutambua uwepo wako, nimemwona pale. Yes. Yeah.
Asante sana. Huyu ni kifupi tu kutoka Tanga ambapo tumesikia Mabibo na Tanga namna ambavyo tunavyoelekea. Kwa nukta hiyo tunafika tamati ya kurasa za mwisho kwa siku ya leo. Tukutane tena panapo majaliwa wiki ijayo tuweze kuangalia pale kupo kuna gap, pale kulikopo kuna gap, pale kulikopo kupo full house.
Kwa nini usiende kuangalia Samba? Kwa nini ukaangalia magepu?
Wewe babu unalazimisha.
Mbona kama ana mkono na wachezaji?
Unaweza kwenda kuangalia Samba, kuangalia wachezaji.
Wewe wasiwasi wa
Samba wapi? Mimi nataka niendelee kuangalia gepu, magepu. Pale kuna gepu, nachukua video hii hapa, gepu hili hapa likopo hapa, nachora. Nachukua gepu hili hapo, unaona? Sawa sawa.
Ushaandaa kabisa mkakati.
Timu A na timu B. Asante sana jamani, shukran na weekend njema.